Mtazamaji, kwa hali ya uchumi ya sasa, shilingi 50 haina uzito wa kufanikisha biashara, lakini kwa Eunice Ngige shilingi 50 ilikuwa ndio nguzo ya biashara yake ya hoteli alipofika mjini Gilgil katika kaunti ya Nakuru kama mkimbizi wa ndani baada ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007.
Mhariri wa NTV katika ukanda wa kusini mwa bonde la Ufa, Bridget Ngana, alimtembelea Eunice na kuandaa taarifa hii ya matumaini baada ya dhiki.
Hapa ni hotelini mwa Eunice Ngige na anajishughulisha na familia yake kuwafaa wateja wake. Hapa tulipompata mama huyu ni matunda ya miaka 17 akitueleza kuwa alianza biashara yake baada ya kujipata kama mkimbizi wa ndani pale ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 kumfurusha kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, na kumleta hapa Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Nikaambiwa na pasta wa Jeshi la Wokovu niende nikaombe chakula na atakuwa kwa laini atanipea. Nikaenda. Kwa bahati mbaya nikakosa. Nikaenda kwa pasta nikamwambia, sasa uliniambia niende nikapange laini na sikupata chakula. Sasa nitafanya nini? Akarudi kwa mfuko akatoa 100. Haya, rafiki yake alikuwa hapo akatoa 30 bob akanipea. Akaniambia enda kule hii, ikifika kesho tutajua vile tutafanya. Haya, nikaenda, nilikuwa nimeacha dada yangu kwa barabara. Sasa vile nilikuwa nimeacha dada yangu kwa barabara, dada yangu akaniambia umesaidika? Nikamwambia nimesaidika. Nimepewa 130, lakini hii pesa nataka tufanye vile nitafanya, nitaanza kesho kazi, sitarudi kuomba tena.
Biashara aliyoanza Eunice ni ya kupika uji na kuisambaza madukani mjini Gilgil, huku kila faida aliyopata aliielekeza kuipanua biashara hiyo.
Siku ya kwanza nilianza na 50, lakini ikifika saa 10 nilikuwa na 150. Nikakula tena 50, nikaweka 100. Tena kesho yake nikafanya tu hivyo hivyo, nikakuwa na 150, nikakula 50, nikabakisha 100. Sasa hiyo si imefika unga. Sasa nikafikiria nianze kupika chapati unga moja.
Ilipopanuka biashara, Eunice aliazimia kuwa na boma lake, na yeye na mumewe walianza ujenzi wa makao yao eneo la Kikopey walikonunua shamba.
Kazi inaweza punguka na muulize pesa imeenda wapi. Nikamwambia tutafute tu mahali ya kununua, tununue, alafu tuendelee, nikipata pesa tujenge hata kanyumba kadogo kadogo kakuishi.
Alipoingia hii nyumba alilia. Niulize sasa nitapata wapi vitu ya kuweka kwa hii nyumba? Nimejenga nyumba kubwa, sasa hatuna vyombo vya kuweka. Sasa anashindwa, hii nyumba yote tutakuwa tukiweka namna gani? Nikamwambia Mungu atapeana.
Eunice na mumewe James wanasema kuwa vurugu za siasa huwapa hofu kubwa.
Hata heri upate amani na usikuwe na pesa, upate amani na usikuwe na kazi, kwa sababu hata kama uko na kazi, vita ianze, utafanyia wapi? Utafanyia wapi? Hakuna mahali unaweza fanya bila amani, hakuna.
James akimsifia mkewe kwa ukakamavu na uvumilivu wake.
Ilifika mahali mke wangu ndiye alikuwa amebarikiwa. Na wakati alipoendelea tukaendelea, hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba angeweza kunitema juu sasa mambo yake imekuwa vizuri.
Kulingana na takwimu za mahakama ya jinai ya ICC, Wakenya 1100 walifariki kutokana na machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Watu 3500 walijeruhiwa huku watu zaidi ya 600,000 wakifurushwa na kuwa wakimbizi wa ndani katika mikoa 6 nchini. Wakenya 6 wakiwemo marais William Ruto na Uhuru Kenyatta walishtakiwa katika mahakama ya ICC kwa kufanikisha ghasia hizo, huku kesi iliyomkabili Rais William Ruto na washtakiwa wenza kuporomoka mwaka wa 2016 kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Ni safari ya kujijenga upya kwa Eunice na familia yake, na hapa ndipo makazi yao katika kaunti hii ya Nakuru baada ya kutoroka ghasia za baada ya uchaguzi mwaka wa 2008 eneo la Uasin Gishu. Kwa Eunice, amani ni jambo la kuenzi kwa kila Mkenya na natumai kuwa hilo litakuwa mwito wa kila Mkenya. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.